Hapa.
Jamani, niache.
Ondoka. Ondoka, toka.
Niache, niache.
Toka, toka, toka.
Niache, niache.
Sitaki tena kuona hapa kama bado unaendelea na zile tabia zako. Enda kabisa. Sitaki kuona. Haya wewe. Sitaki tena kuona.
Odi. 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 Ih, mwenzangu.
Ndugu.
Ah, kaka, sasa?
Ah, karibu rafiki. Poa sana.
Kaka,
Karibu ndani ndugu.
Acha nikaribie, acha nikaribie.
Karibia ndugu.
Sawa sawa.
Hai, karibu ndugu yangu. Karibu sana.
Hii nyumba bana.
Muda sana ndugu.
Siku hizi umeitengeneza, umeitengeneza.
Karibu kiti. By the way, maisha kung'ang'ana tu brother. By the way uko kwako?
Ah, kwangu inanipeleka poa, lakini nilikuwa natembea tembea kidogo hivi.
Yeah.
Ukikaa mahali penye mastarehe iko. Hapo kwako bana, mastarehe iko.
Bado ndugu kaa tu, lakini unajua hapa ni white sasa. Mna maintain hiyo kiti bro.
Oh, otherwise kitu yenye mimi niko nasema hapa, nimekuwa ninatembea tembea kidogo hivi, Nikakutana na bibi yako.
Otherwise, yeah. Ndio.
Kwa hiyo harakati vile nimekutana na yeye hajakuwa hali mzuri. Nikamuuliza, "Hey, shemeji, shida iko wapi?" Analia tu anijibu. Kunijibu imekuwa ngumu. Nikajiuliza, shida iko wapi? Ama tatizo liko wapi? Kasema, wacha nikafikie rafiki yangu nikamuulize mbili moja mbili tatu in case anieleze.
Mmekutana?
Nimekutana na yeye kwa njia, alikuwa analia.
Sasa hivi kwanza mwanzo nikuulize ndugu yangu. Ile harakati ya kumkutana na yeye, ulikuwa umepanga kukuja hapa kuniona ama venye umemuona ndio ukaja hapa kuniuliza kakangu?
Vile nimemuona, yani harakati yenye yako na vile jinsi anavyolia kutoka moyoni mwake, ikabidi nifanyaje? Nikaje paka hapa in case nikuje nikupe information nijue shida iko wapi.
Labda ndugu lile tutalizungumzia baadaye. Kwa sasa hivi hadi nimekuwa nataka kuondoka kidogo. Sasa lile si jambo la kuzungumzia sasa hivi. Utanipea muda, nikirudi tutaongea ndugu.
Mbona sasa kaka useme muda? Basi twende tukamchukua in case tumrejeshe juu.
Kaka, unataka kunipanga hapa kwangu, wewe ndio ulimleta?
Si ati mimi ndio nimemleta. Unajua sasa kama
Kaka, nimekuambia nipe muda.
mimi kama Regru lazima nijue tatizo gani.
Kaka, basi kama unaona lazima akae kwenye hii kijiji, basi enda ukaishi naye kwako bana. Tatizo lako nini wewe?
Tena kaka unanikeuka.
Kivipi? Mimi nimekuambia nitarudi tutalizungumzia. Hivi mbona uko haraka?
Yaani kaka unataka kwenda wapi saa hizi?
Shughuli za kwangu bro, nataka kunipangia kwani nilikuwa nishapanga.
Ushapanga ndio, lakini hili tatizo mimi nikiichukulia hatua kaka nitakuweka ndani juu mimi ni Regru.
Hatua kivipi?
Juu umemwacha mke.
Haya ni mambo ya kwangu ndugu yangu. Haujui alianzia wapi. Na nimekuambia sina muda sasa hivi. Ila ukirudi nitakuita.
Unasema hii ni mambo ya kwako. Na mambo ya kwako Ni ya kwako.
Kabisa kabisa ni ya kwangu ndugu. Ni ya kwangu kabisa. Ya,
Ni ya kwako kabisa, lakini mimi inaniumiza juu nimepata mkeo akilia, nikimuuliza anijibu, anasema uliza mumeo.
Umesema vizuri, umeongea vizuri kaka, umesema mke wangu. Tatizo wapi? Mke ni wangu. Akilia tatizo wewe wapi?
Sasa si ndio mke ni wako, lakini kaka, shida ni moja.
Kaka, unanipotezea muda. Muda unanipotezea.
Mimi nimemuuliza akasema enda ukaulize mumeo, mume wangu amenishikia panga anataka kuniua. Sasa wewe unataka kumuua alafu tena unasema ni mke ni wako. Mimi nikikupeleka mbele lazima nikuweke ndani.
Kama wewe kaka, wewe ndio uliyemleta hapa, fanya ulichokipanga. Lakini sasa hivi itabidi umeondoka.
Kaka, unataka kunipiga mimi?
Ondoka, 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 ondoka kwangu, ondoka, ondoka, ondoka.
Kaka, Kaka, utajua.
Ondoka.
Utajua.